Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali
ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين آمين آمين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين آمين آمين. أيها الإخوة الأعزاء، enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad, na kusieni kumwogopa Allah vile inavyostahiki kabisa, kama ambavyo nastahiki kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hilo. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika Uislamu, leo katika hutuba mbili insha Allah tutakuwa tunazungumziana istidadu listiqbali Ramadhan, maandalizi ambayo ni muhimu kuzingatiwa na kujiandaa kwa maandalizi hayo juu ya jambo la kuipokea Ramadhani kwa waumini. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, hadhihi hiya aljum'atu alula, hii ni Ijumaa ya kwanza fi Shaaban, katika mwezi wa Shaaban. Wama ba'dahu Ramadhan, na kinachofuatilia baada ya Shaabani ni mwezi wa Ramadhani. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, Ramadhanu fursatun, Ramadhani inayokuja insha Allah kwa yule ambaye Allah atamwafikisha kufika hapo, ni mwezi na ni fursa litaghairi min alin ila alin, ni fursa ya kuchukua Muislamu kubadilika kutoka kwenye hali fulani na kupanda hali fulani. Minal maasi ila taa, ni fursa ambayo humsaidia mja mu'min kutoka katika maasi ili apande katika daraja ya taa. Lakini haya yote yanahitaji maandalizi. Wa ha nahnu al-yawma natahaddathu anha, leo inshallah tuzungumzia kwa muktasari tu maandalizi muhimu katika kuikabili Ramadhani. Laqad manna Allahu subhanahu wa ta'ala ala ibadihi salihin, kwa hakika Allah ametoa neema kubwa. Allah aliyetakasika na aliyetukuka ameweka neema kubwa ala ibadihi almu'minina as-salihin, juu ya waja wake wema waumini, tena ambao siku zote wanamtarajia Mola wao kuwapa yale ambao wanayoyatarajia. Biazminatin mubarakatin, amewaneemesha kwa kuwapa nyakati na zamaa zilizobarikiwa mno. Ndani ya zama hizo tatadhafu fihi al-ajru, ndani yake malipo ya watendao wema huwa yananyongeza mno, yana ziada. Neno moja tu la kheri unalolitamka, kitendo kimoja tu cha kheri unachokifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, tatadhafu fiha al-ajru, mazama hayo na masiku hayo na nyakati hizo, inakuwa malipo ya mtenda wema ni mengi mno. Watantashiru fiha, na ndani yake utawanyika al-ajwa'u al-imaniya, ile hali ya hewa na mandhar ya kiimani ndiyo hutanda katika masiku hayo ya Ramadhani. Fayambaghi lilmuslimi, basi inatakikana kwa Muislamu alistidadu an-nafsi, kujiandaa kinafsi, listiqbali Ramadhana, kwa ajili ya kuipokea Ramadhani. Kwani faqad kana sahabatul kiram, walikuwa masahaba watukufu, ridwanullahi alaihim, radhi za Allah ziwe juu yake, yaqulun, wakisema Allahumma, ewe Allah, barik lana fi Rajabin wa Sha'ban, tubarikie sisi katika mwezi wa Rajab na Shaaban, wabalighna Ramadhana, na utufikishie sisi Ramadhani tuidiriki kutokana na kheri nyingi ambazo zinapatikana ndani yake. Yani tangu mwezi wa Rajab wanamuomba Allah awabarikie Rajabu yao, awabarikie Shaabani yao, halafu awafikishe katika mwezi wa Ramadhani ili waje wapate ukamilifu wa zile kheri zinazopatikana ndani ya Ramadhani. Maswahaba hao, wa idha dakhala shahru Ramadhan, na inapofika mwezi wa Ramadhani, istakbaluhu biqalbin ayin, kuipokea na kuichukua Ramadhani kwa mikono miwili, biqalbin ayin, kwa moyo wenye uhai wa kutenda mema, wa nafsin mushriqatin, na nafsi ambayo iliyokuwa nyeupe mno, nafsi zao wanazitengeneza kwa ajili ya kupokea Ramadhani. Fastidadu Ramadhana, basi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, maandalizi ya Ramadhani fi Rajabin wa Shaaban yanapatikana kuanzia mwezi wa Rajab uliopita, wa Shaaban na mwezi wa Shaabani ambao tuko nao sasa hivi. Hapo ndo yanaanza maandalizi bwana, ili saumu yako, ili mwezi wako uwe mwema kwako, basi ujiandae kabla kufika Ramadhani ndani ya mwezi wa Rajab na Shaaban. Wa hadha ma kana alayhi salafu, na mambo haya kujiandaa katika mwezi wa Rajab na Shaaban kwa kukabiliana na Ramadhani, ma kana Salafuna, ndiyo mambo ambayo waliokuwa nayo waliotutangulia sisi katika watu wema, maswahaba, matabi na maimamu. Hawa wote walikuwa wakijiandaa na kukabiliana na Ramadhani ndani ya mwezi wa Rajab na Shaaban. Wa kana ba'dhum yaqul, na baadhi yao walikuwa wakisema, Rajabun, mwezi wa Rajabu, shahrul gharsi, ni mwezi wa kupandikiza nafaka. Ni kama kwamba wewe unataka mavuno mazuri mno, kwanza unalazimika upande yani nafaka zilizokuwa bora, mbeu zilizokuwa makini, halafu zilizokaguliwa na bwana shamba akaweka tiki kwamba haya, hii unaweza wewe kufanikiwa kupitia mbeu hii. Rajabun shahrul gharsi, yani mwezi wa Rajabu ni mwezi wa kupanda. Wa Shaaban, na mwezi wa Shaabani, shahru suqi, ni mwezi wa kumiminia maji ili uweze kuja kufanikiwa. Wa Ramadhanu, na mwezi wa Ramadhanu, shahrun, ni mwezi jani thimari, yani ni mwezi wa kuvuna tu matunda uliopanda katika mwezi wa Rajab ukayamiminia maji katika mwezi wa Shaabani. Sasa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma tu. Kwa yule ambaye hatafanya maandalizi mazuri katika ukulima wake ndani ya mwezi wa Rajab na Shaabani, hawezi hata siku moja kupata matunda mazuri anayotarajia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kaifa nastaidu li Ramadhan? Sasa vipi tutajiandaa kwa ajili ya Ramadhani? Nastaidu bitaubati warujui ila Allah. Jambo la kwanza ambalo si la kupuuzwa na ni muhimu mno, kila wakati tuwe tunajiandaa kwa wingi wa kutubia kwa Allah na kurejea kwa yale yote ambayo tumeyafanya yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ahamu shay, na jambo la kutubia na kurejea kwa Mola wetu, hilo jambo ndo muhimu mno. Faqad kana habibuna sallallahu alayhi wasallam, kwani alikuwa kipenzi wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye mwenyewe kila siku moja akilifanya jambo hili zaidi ya mara 70, kama ambavyo kwenye miongozo yake anavyosema, inni, hakika mimi, la astaghfirullah, bila shaka namuomba msamaha Allah, wa atubu ilaihi, na kutubia kwake, akthara fil yaumi, akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70. Na kwenye hadithi nyingine, riwaya nyingine, miata marra, akasema mara 100. Mtume anamuomba msamaha Allah na kutubia kwake na kurejea kwake. Lakini maswahaba wamemnukuu Mtume akisema maneno yenye maana ya kumwomba msamaha Allah na kutubia kwake kwenye jilsa moja zaidi ya mara 100. Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ewe Allah, nisamehe mimi na unirehemu mimi na unikubalie toba yangu. Yani anasema maneno haya, hakika ya wewe ni mwingi wa kurehemu na mwingi wa kupokea msamaha. Anayasema maneno haya fi jilsatin wahida mi'ata marra, kwenye kitako kimoja takriban mara 100. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, maandalizi ya kwanza at-taubatu warujui ila Allah, ni kutubia, warujuu ila Allah, na kurejea kwa Allah katika yale tuliyofanya. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah aliyetukuka katika suratu Zumar, qul, sema Muhammad, waambie, ya ibadi alladhina asrafu, wanadie na waite kwa jina la waja wangu, licha ya kwamba wamefanya makubwa, lakini bado ni waja wangu. Na hapa tunajifunza hata Muislamu mu'min anaweza kutereza akafanya mambo makubwa mno.
Wakati huo anapotereza na kuterezeshwa na sheitani, akajikuta ameangukia kwenye dhambi kubwa, kabairu dhunub, shurbi lkhamri mathalan, zina. Wakati huo hawa ndo wanaolinganiwa haswa. Qul, waambie Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu wale ambao mmeenda mno, waambie wale ambao tajawazul haddi fil maasi, waliochupa mipaka katika maasi, na hiyo ndio israfu. Ala anfusihim, dhidi ya nafsi zao, wanapotaka kumrejea Mola wao, waambie la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah anasamehe madhambi yote kwa pamoja, yote kwa maana yote. Almuhimu tu ile misingi na zile nguzo za toba zikamilike. At-taubatu ila Allah warujuu ilayhi, ni kutubia kwa Allah kama ni maandalizi ya kupokea Ramadhani na kumrejea Allah. Tena hilo lifanyike biduni yasi, pasina kukata tamaa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah anasamehe madhambi yote kwa pamoja. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kaifa nastaidu listiqbali Ramadhana, vipi tunajiandaa kwa kuipokea Ramadhani? Jambo la pili, bistilai ba'dhuna ba'dha, kwa kukubaliana na kusuhulishana na kupatana baadhi yetu kwa baadhi yetu. Yaqulu Allahu ta'ala fi awwali surati al-Anfal, anasema Allah katika aya ya mwanzo katika surati al-Anfal, qit'atan min al-aya, fattaqullaha, enyi waumini muogopeni Allah, wa aslihu dhata bainikum, na msulihishane, mpatane, muelewane baina yenu waumini nyinyi haswa. Allah huna yunadi almu'minina, hapa anawatangazia waumini wenyewe. Wayaqulu bilisani alhali wal'azamati walkibriya, na anasema kwa lugha ya hali. Leo tunaitamka aya hii, Allah anatusemesha sisi. Kwanza anaanza kwa takwa, fattaqullah, muogopeni Allah, wa aslihu dhata bainikum, na mpatane, mpatanishe kati yenu nyinyi, muelewane. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, min istidadi li Ramadhan, miongoni mwa mambo ya kujiandaa na Ramadhani, basi al-islahu bainana, ni kutengenezana kati yetu na kupatana kati yetu na kuondoshia mbali magomvi na mapungufu yanayojitokeza baadhi yetu kwa baadhi yetu, hasa yale mambo ambayo yanaonekana kwamba haya ni madogo mno. Wa khasatan alladhina an'ama Allahu alaihim, na hao wanaotakiwa wapatane na waelewane maalum, watu wote, Waislamu wote, wasiokuwa Waislamu. Ugomvi katika dini haukubaliki na hata katika jamii haukubaliki, lakini maalum alladhina an'ama Allahu alaihim, kwa watu ambao Allah kanaonyesha juu yao bila aqidati sahihati salima, aqidati ahli sunna wal jamaa, kwa watu ambao wameneemeshwa na Allah kuikalia kitako kuisoma aqida ya ahli sunna wal jamaa, aqida iliyokuwa salama, aqida iliyokuwa sahihi. Hawa haipendezi hata kidogo, haipendezi kabisa kabisa kunyanyuliana kauli zisizofaa hadharani, ni jambo linahuzunisha sana. Limadha, kwa nini tunasema hawa wameenda mno, wapatane hawa zaidi? Kwa nini?
Ni kwa sababu wao ndio wamemiliki silaha za kuweza kutengeneza palipoharibika. Ala, jueni, wa huwa alkitabu was sunna, hiyo ni Qur'ani na Sunna. Wao ndio wamemiliki, akida yao imejengwa katika misingi mikuu hii. Hawa ndani ya kitabu chao ile imani wanaoiamini, kuna aya tele zinazowataka wao washikamane, kuna hadithi nyingi zinazowataka washikamane. Kwa hivyo watu hawa ndo aula kupatana hawa, na ni aula kukubaliana hawa, na aula kutengenezana, kumtengeneza mwingine juu ya mwingine pale anapoharibu kwa njia za busara. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Katika jambo muhimu la kujiandaa katika kuipokea Ramadhani ni kupatana baina yetu, hasa watu wa ahli sunna wal jamaa. Lakini katika jambo jingine la kujiandaa na Ramadhani, al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, tujiandaeni kwa kushikamana na kukataza mambo maovu na kuamrisha mambo mema. Qala Allah ta'ala bilisani Luqman, kasema Allah aliyetukuka kwa lugha ya Luqman ambayo inapatikana tena katika sura Luqman. Qal, kasema Allah kwa lisani hiyo, ya bunayya, e mwanangu wewe, aqimis salata, simamisha sala, wa'mur bil ma'rufi, na amrisha jambo mambo mema, wanha 'anil munkar, na kataza mambo maovu, wasbir ala ma asabak, na vumilia mwanangu kwa yale ambayo atakayokupata katika shida mbalimbali. Mambo mazito haya, kuamrisha wema na kukataza ubaya ni mambo mazito. Mwanadamu atakabiliana na matukio mbalimbali. Wasbir ala ma asabaka, na vumilia mwanangu ya yale atakayokupata kuhusiana na jambo hilo. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika jambo hilo la kuvumilia katika kuamrisha mema na kukataza mabaya na mengine mengineyo ni jambo zuri mno la kuazimiwa kufanywa na wewe. Kwa hivyo hata wewe mwanadawa, mwana sunna mwenye itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, utakutana na vikwazo mbalimbali. Wasbir ala ma asabaka, vile vile vumilia kwa yale atakayokupata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa huwa lil amri ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Ramadhani iko karibu nasi mno. Tunahitaji kujiandaa kwa kuipokea Ramadhani. Endapo Allah amekadiria sisi tufikiwe na Ramadhani, iwe Ramadhani imeangukia kwenye mikono ya watu maalum, watu ambao waliotarajiwa. Kwa maana tumejiandaa na kupokea mgeni huyu atokaye kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya niliyotaja ni baadhi tu ya mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie kabla kuchomoza Ramadhani kuja kwetu. Lakini katika jambo muhimu ambalo nasisitiza mno kuihusia nafsi yangu na nyinyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni jambo la kupatana na kuelewana, hasa watu ambao akida yao ni moja tu.
Wao wameisoma aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa kama ilivyo kwenye vitabu vya wataalamu wetu, na kila mmoja akasoma wanuminu kadha, wanuminu kadha, wanuminu kadha. Yule kapita hapo hapo na mwingine akapita hapo hapo. Nyinyi mumepewa nyenzo za kuvumiliana, nyinyi mmepewa uwezo wa kurekebishana kwa njia zilizo bora mno. Kwa nini inashindikana? Kwa nini inashindikana? Inakuwa koseo la mmoja imekuwa ndio hutuba mwingine. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, tutafika kweli? Ramadhani inakuja, tutapanda kwenye mimbar na mihadhara mbalimbali kuhamasisha watu wafanye kheri na kwamba ni mwezi mtukufu. Sasa kama ni mwezi mtukufu, kwa nini kujiandaa mapema? Na huko hapo hapo unamsengenya mwingine hadharani. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na ingelikuwa mtindo huu wa Ahlusunna wal Jamaa ndipo walipokuwa nao masahaba, matabi na maimamu kina Imamu Shafi'i, ingelikuwa ugomvi wa kiasi hiki, sidhani kama dini ingelitufikia sisi. Yule kanyanyuka, yule kamkandamiza, yule kanyanyuka, yule kampiga bakora mbaya. Hatufiki ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wala hatukusudii kwa mtu ambaye katereza asirekebishwe. Nidhamu katika kurekebishana ipo na imewekwa na wanachuoni wetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam najjina min adh-dhulumati ila an-nur jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa quwwatina abadan ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tharana ala man zalamana wansurna ala man adana. La taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina wa la ila an-nar masirana waj'al al-jannata hiya darana wa qararana wa la tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udhu bika min ash-sharr, Allahumma inna na'udhu bika min kulli sharrin wa dhi sharrin la nutiqu sharra birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al hadha al-balada aminan wa sa'ira biladi al-muslimin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih wahfaz a'immatana wa ulata umurina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salat.